Tarehe 5 ya mwezi wa pili kila mwaka, Chama cha Mapinduzi CCM huadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, ambapo jumuiya mbalimbali hufanya shughuli za kushiriki na jamii katika kuienzi siku hii. Jumuiya ya Wanawake CCM mkoa wa Tanga UWT kama jumuiya nyingine imeadhimisha siku hii ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kutembelea gereza la Maweni kuwaona wanawake wenzao waliopo katika gereza hilo. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya wanawake waliopo katika gereza la Maweni, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Tanga Alshema Kwagilwa amewataka wanawake kuishi maisha ya kufuata sheria na taratibu za nchi.
Kila tukisherehekea sherehe za Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili na kwa mwaka 77 tunatimiza miaka 46. Ni utaratibu wetu kushughulika na masuala ya kijamii. Hiyo ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo mkoa wa Tanga tukawiwa kwamba safari hii twendeni tukaone wafungwa. Kwa hiyo tumechagua kuja gereza la Maweni kuja kuwaona wafungwa wa kike. Tumekuja na zawadi kadhaa tumewaletea. Mimi kama mama nasema tumewakuta wenzetu ndani. Hayo ni mambo ya maisha ya kila siku, lakini tumewasihi wenzetu, hili jambo limeshatokea. Muombeni sana Mungu, ombeni toba ili mkitoka msirudie tena hii hali. Na natoa wito kwa mama wengine kwamba jamani, tuishi maisha ya kufuata sheria, taratibu, kanuni za nchi. Tusiende kinyume na sheria za nchi. Matokeo yake ni kuja kupata kifungo au kuwa mahabusu katika gereza kama hili, mfano wa hawa tuliowakuta hapa ndani. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa kina mama.
Kwa upande wake, katibu wa UWT mkoa wa Tanga Aziza Kiduda akataja zawadi walizowaletea wanawake waliopo gereza la Maweni, huku msimamizi wa gereza la wanawake Maweni Afande Upendo Kizumba akaelezea furaha yao kupokea wageni kutoka UWT mkoa wa Tanga.
Tumekuja hapa gerezani kuja kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa mwaka wa 2023 chama chetu kimefikisha miaka 46. Kwa kweli tuna furaha na tunajivunia sana. Lakini lengo la kuja hapa sisi Umoja wa Wanawake mkoa wa Tanga, tumekuja kuongea na ndugu zetu wafungwa wa kike, tumekuja kuwafariji na tumeongea nao vizuri, lakini sio kuongea tu, tumeleta zawadi ambazo tumewaletea kwa ajili ya mahitaji yao. Tumekuja na TV kubwa ya inchi 42 ambayo TV hiyo imenunuliwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Tanga. Na tumeleta na zawadi zingine, tumeleta sabuni ya unga, mfuko, tumeleta boksi ya sabuni ya kipande, tumeleta dawa ya mswaki pamoja na miswaki na sabuni za kuogea na mafuta ya kujipaka. Tunajua ndugu zetu wanaoga wanajipaka, lakini hatukurudi nyuma, tumeleta pamoja na malapa na taulo za kike. Riji, tumewasihi sana na tumewaambia waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapunguzia adhabu walizonazo na kuwapa fursa ya kusamehewa katika makosa waliofungwa hapa.
Leo kiukweli tumepokea ugeni wa kipekee kutoka UWT mkoa wa Tanga pamoja kututembelea katika sehemu ya wanawake. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo havitokei mara kwa mara, lakini wao wameonyesha jambo ambalo limegusa mioyo yetu sisi kama watumishi wa sehemu hii, lakini pia mioyo zaidi ya watu ambao tunawahudumia humu ndani, nikimaanisha wafungwa na mahabusu. Lakini pia tunashukuru kwa zawadi walizozileta kwa ajili ya mahitaji ya watu ambao tunawahudumia humu ndani. Mwenyezi Mungu akawabariki pale walipotoa, basi pakuongezeke maradufu. Ni sehemu ya huduma kwa jamii, na wao wamelionyesha hilo kama watu ambao wako katika chama tawala ambacho ndo mama au baba wa nchi, wameweza kuonyesha mfano mzuri. Kwa hiyo ni kama mfano mzuri kwa jamii nzima ambayo inatuzunguka kuweza kuiga mfano huu kuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wako sehemu kama hizi, kwa sababu nao pia bado ni sehemu ya jamii, pamoja na kwamba wamekosea jamii, lakini wapo humu ndani na wengine bado hawana hatia. Ni vyema kuwakumbuka na kuwapa maneno ambayo yanawafariji, kwani wameweza kupata nafasi hata kuzungumza nao, kubadilisha nao mawazo mawili matatu, kuwapa maneno mazuri ya Mungu ambayo yamewafariji na kuwafanya wasijutie, bali wamkumbuke Mungu na kumlilia.
Pamela Chaula, Tanga TV.